Nyumba ya babu yangu kidogo nilikuwa nimepotelea mjini kidogo, nasahau kufika fika kidogo, kuna chafu chafu ilikuwa imemea kidogo, lakini ndo nafika nyumbani sasa, nakuja fika fika kidogo, mambo yawe sawa. Huu mti niliopanda nilikuwa na miaka 3, lakini sasa hivi nimemaliza kama miaka 35. Naona vile kwa hivyo. Alafu nikuja hivi ndio huyu hapa sasa, nishakuwa mzee mzima sasa, napiga zoezi kidogo. Babu yangu akaniambia kidogo, tafuta msichana wewe. Msichana ndio nampata sasa hivi. Nampelekea babu yangu, anampa hagi kidogo, anampa baraka, kwambia mjukuu wangu, kaa na kijana wangu vizuri, mambo yawe sawa. Ndio naona hivi kidogo ampiga raja, lakini hakuna wasiwasi, ndio maisha ya kisasa. Angalia hapa kidogo nacheza cheza kidogo, nakumbuka nilikuwa na miaka 19, 13, nilikuwa napenda kuruka ruka hivi sana. Maisha yalikuwa yako fiti kabisa. Babu yangu ndio huyu hapa, nishamwambia kwa sasa hivi nishakuwa dume, najiamini fresh. Naona babangu anafurahia sana na sawa. Alafu hapa babu yangu hapa alikuwa amekuja kuniamsha asubuhi kidogo, twende tuchunge ng'ombe kwenye msitu kidogo, ndio alikuwa kuja kumlango wangu anigongea kidogo niamke. Ndio hii sasa shanifunza maisha kidogo, sasa nishakuwa mtu mzima sasa hivi, nishajielewa sasa hivi. Unaona maisha vile yalivyo sasa hivi, nasikia raha sana kwa Mungu, au sio? Maisha good.